Okay, bana, mambo vipi bana, karibuni tena katika Uhalisia TV na stori zinazoendelea leo ambazo zimekiki mitandao ni kuhusiana na Musk kuunga kauli ya rais wa Marekani kuhusiana na rais wa Ukraine Vladimir Zelensky. Bana, stori zinazoendelea hivi sasa ni kwamba Elon Musk ameunga mkono ukosoaji wa Rais Donald Trump dhidi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Trump alimuita Zelensky dikteta asiye na uchaguzi baada ya Ukraine kutengwa kwenye mkutano wa hivi karibuni kati ya Marekani na Urusi uliofanyika Saudi Arabia. Trump amedai kuwa Zelensky anapaswa kuchukua hatua za haraka ili kuzuia uharibifu zaidi wa Ukraine na akasisitiza kuwa utawala wake pekee ndio unaweza kujadili amani na Urusi. Pia Trump alimshutumu Zelensky kwa kutaka kurefusha mgogoro kwa manufaa yake binafsi. Musk, tajiri namba moja duniani, aliongeza ukosoaji wake kwa kusema kwamba Zelensky anadharauliwa na watu wa Ukraine na kudai kuwa serikali ya Kiev ni mashine kubwa ya ufisadi inayojinufaisha kutokana na vifo vya wanajeshi wa Ukraine. Musk alitoa matamshi haya kwenye jukwaa lake la kijamii la X, zamani ikiitwa Twitter, na kuyarejelea tena katika mkutano wa kitendo cha kisiasa cha Conservative. Matamshi haya yameibua wasiwasi miongoni mwa washirika wa Ulaya kuhusu athari zinazoweza kutokea kutokana na mazungumzo ya amani yanayoongozwa na Marekani bila ushiriki wa Ukraine na viongozi wa Ulaya. Wakati huo huo, Rais Zelensky amekutana na mjumbe maalum wa Marekani Keith Kellogg na kutoa wito wa kuimarisha uhusiano kati ya Ukraine na Marekani licha ya ukosoaji kutoka kwa utawala wa Trump. Mbali na hayo, Musk ameahidi kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa Community Notes na jukwaa lake la kijamii X, akidai kuwa unachezewa na serikali na vyombo vya habari ili kuonyesha uungwaji mkono mkubwa kwa Zelensky. Hali hii inaonyesha mgawanyiko unaoongezeka kati ya Marekani na Ukraine, huku viongozi wa Marekani wakitoa ukosoaji mkali dhidi ya uongozi wa Ukraine na kuibua maswali kuhusu mustakabali wa msaada wa Marekani kwa Ukraine katika migogoro wake na Urusi. E bana, usisahau kusubscribe, kubonyeza button ili uweze kupata notification pale tunazokuletea taarifa zinazokuwa zinaendelea katika jamii yetu, katika dunia nzima. E bana, nashukuru sana.